Ni mizozo duniani daima na Bwana Mizozo. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii upate mizozo yetu moja kwa moja inapotoka. Hapa ni mizozo tu, hapa ni makombora tu, hapa ni mabomu tu, hapa ni ngumi na vituko tu, ni mizozo. Tafadhali subscribe. Ni juzi juzi tu Korea Kaskazini ilitoka nje wazi wazi na kipaza sauti ikautangazia ulimwengu, ikasema angalieni wa ulimwengu, tumedungua ndege zisizokuwa na rubani. Ndege hizi zimerushwa zikavuka mpaka zikaingia katika ardhi yetu na zimerushwa na Korea Kusini. Hawakuishia hapo Korea Kaskazini, wakatoa vipande vipande vya ndege zisizokuwa na rubani zilizokuwa zimeanguka baada ya kunaswa, baada ya kudunguliwa na wa Korea Kaskazini. Wakasema hizi ndege hizi zimeingia katika ardhi yetu zikitokea Korea Kusini. Si hayo tu, hapana. Wakaamua kufyatua madaraja yote yanayounganisha nchi hizo, yaani hakuna mawasiliano kati ya Korea Kaskazini na Korea Kusini. Na sasa Korea Kaskazini imetishia kabisa kabisa kutangaza vita hadharani. Korea Kaskazini imesema sasa tunaingia mzigoni, ni Pyongyang. Pyongyang imeishutumu Seoul kwa kuangusha vipeperushi vya propaganda. Vipeperushi hivyo viliangushwa kutoka katika ndege zisizokuwa na rubani. Korea Kaskazini ilidai siku ya Jumamosi kupata vipande vya ndege isiyo na rubani. Ndege hiyo ni ya jeshi la Korea Kusini. Ndege hiyo ilianguka. Korea Kaskazini imetishia kulipiza kisasi, jambo ambalo linaelekea kuzidisha mzozo katika peninsula hiyo ya Korea. Ni shirika la habari la serikali ya Korea Kaskazini, Pyongyang, yani KCNA, inadai kwamba UAV huenda ikatumiwa kudondosha vipeperushi kwenye mji mkuu. Ndege kama hizo zisizo na rubani zilionekana zikitawanya vijikaratasi vilivyojaa propaganda za kisiasa na kashfa mapema mwezi huu, KCNA iliripoti. Iwapo ukiukaji wa ardhi ya eneo la DPRK, anga na maji kwa njia ya kijeshi ya ROK utagunduliwa na kuthibitishwa tena, itachukuliwa kuwa uchochezi mkubwa sana wa kijeshi dhidi ya uhuru wa Korea Kaskazini, na tutatangaza vita na shambulio la kulipiza kisasi mara moja, ilisema KCNA ikionya kama ilivyonukuliwa na Reuters. Anaitwa Kim Yo-jong. Kim Yo-jong, dadake na kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong-un na afisa mkuu wa serikali, alidai siku ya Alhamis, alisema kwamba Pyongyang ina ushahidi wa wazi wazi kwamba Kusini ilikiuka anga ya Korea Kaskazini. Korea Kusini imekataa kuthibitisha iwapo ndege zake, ndege zisizokuwa na rubani, zimevuka mpaka na kuingia ndani kabisa ya ardhi ya Korea Kaskazini. Msemaji wa wakuu wa pamoja wa wafanyakazi, huyu mtu anaitwa Kanali Ri Sang-jan, aliwaambia waandishi wa habari wiki hii kwamba suala hilo ni jambo ambalo linapaswa kufafanuliwa na Korea Kaskazini, si jambo la kuelezwa elezwa na Korea Kusini. Pyongyang imejihusisha na maeneo ya uhasama katika miezi ya hivi karibuni, ikimtuhumu jirani yake wa kusini kwa uchochezi zaidi ndani ya wiki hii. Wiki hii Korea Kaskazini ililipua sehemu za barabara zinazoelekea Korea Kusini. Ilizilipua kabisa, ikasema hatutaki mawasiliano na watu wa kutoka Korea Kusini, na kuwapa kuzitenganisha kabisa nchi hizo mbili na kubadilisha eneo la mpaka kuwa ngome ya milele. Mnamo Januari, Kim Jong-un alipendekeza kuachana na ahadi ya muda mrefu ya kuungana tena na kutaja Korea Kusini kama adui mkubwa, adui namba moja wa Korea Kaskazini.
Mvutano huo unaashiria tofauti na misururu ya ishara za kirafiki mwishoni mwa miaka 2010, wakati rais wa wakati huo wa Marekani Donald Trump alipotaka kuondosha hali ya mambo kwenye rasi ya Korea. Walakini, mkutano kati ya Trump na Kim uliofanyika huko Hanoi mnamo mwaka 2019 ulimalizika kwa kutofaulu na pande zote mbili zikilaumiana kwa kutotoa maelezo sahihi na kusababisha matakwa yasiyotekelezeka kutolewa na pande zote mbili. Tangu wakati huo, Pyongyang imeongeza majaribio ya makombora huku ikijaribu mpaka silaha za nyuklia, huku Marekani ikianzisha mazoezi zaidi ya pamoja ya kijeshi na Korea Kusini kwa lengo tu la kuitisha Korea Kaskazini. Inakataa kabisa kabisa Korea Kaskazini, anakataa kabisa kabisa Bwana Kiduku anasema yes, hizi barabara zinazoelekea Korea Kusini zote mimi nazifyeka fyeka, sitaki mawasiliano na Korea Kusini kwa njia yeyote ile, na sasa niko tayari kutangaza vita.